Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu, kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na washikaji zako vile ambavyo wewe unavipata kutoka Mwendokasi TV. Mimi naitwa Falcon. Unaweza pia kutufuatilia kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, pale andika Mwendokasi TV, utatupata pale na utakuwa kwanza kupata notification ya kila kitu ambacho kinapostiwa kupitia Instagram, lakini pia kupitia YouTube channel ya Mwendokasi TV. Sasa jana kulikuwa kunaendelea tukio moja zito hivi mida fulani ya usiku, ambapo bibie Faustina Mfinanga aka Nandy the African Princess, msanii mkubwa wa Bongo Flava wa kike, alikuwa akifanyiwa send off yake, au sio? Kwa sababu hivi karibuni atakwenda kufunga ndoa na mtu mzima Billnass ambaye yeye ndio mchumba wake au mume wake mtarajiwa, lakini pia baba mtoto wake mtarajiwa, kwa sababu sasa hivi Nandy ni mjamzito. So jana Nandy alikuwa anafanyiwa send off, na moja kati ya kitu ambacho kilitokea kwenye send off ndicho ambacho kilikuwa kikishtua watu, yani kiliwafanya watu wakawa wow, unajua. So jana Nandy alizawadiwa bana. Unajua kuna zile kamati za send off, au sio bana? Kuna kamati ya harusi, kuna kamati ya send off. Sasa kamati ya send off imetoa zawadi kwa bibi harusi ambayo imeshtua watu pale ukumbini. Kamati ya send off bana ilitoa zawadi kwa Nandy ya shilingi 106,806,500. Hiyo ni zawadi ya kamati ya send off kwa bibi Nandy, zaidi ya shilingi milioni 100 laki nane na shilingi 6,500 za Kitanzania kama zawadi kwa bibi Nandy ambaye ndio alikuwa anaagwa ama anafanyiwa send off kwa ajili ya kuelekea kwenye harusi yake na mtu mzima Billnass. Maoni ya watu yalikuwa ni mengi pale sana kuhusiana na hili swala ambalo limefanywa na kamati ya bibi Nandy kumzawadia kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho ni kama zawadi hivi kutoka kwa kamati, baada ya kuwa pengine fedha ambazo zilipangwa kufanyia shughuli yenyewe labda zilibaki au tu kamati iliamua kumzawadia. Lakini watu kibao wameacha komenti zao pale. Au sio? Tunamwona Mwaki Msafi anasema tume, lakini kuna watu ambao wameandika huu ni uongo bana, uongo huo. Wengine wakikataa wakiona labda kama zimetolewa alafu zitarudishwa. Lakini pia ameandika mwingine anaitwa Ramangozi ameandika inawezekana wanakamati kila mmoja katoa milioni 3 au 5, nini kinashindikana? Shida umaskini unatutesa mpaka tunaona maajabu, au sio? Baadaye anaitwa Tarahmud anaandika Nandy, maliza hiyo shughuli yako tupumue, maana unapoelekea unatudanganya. Watu wanaona kama wamepigwa hivi kwa Nandy kuzawadia kiasi kikubwa cha fedha, wengi wakiona ni kama ni maigizo, lakini alikabidhiwa kabisa na ilikuwa ni hundi kabisa ambayo inatokea benki fulani hivi ikionyesha kiasi hicho cha fedha kikiwa kimekabidhiwa kwake. Mwingine anaitwa Hawat Masudi anaandika mimi naiacha na ndoa yenyewe na kuwa hela na sepa zangu. Hayo ni maoni ya watu mbalimbali, au sio bana? Mwingine anaitwa Lavista anaandika kajitolea mwenyewe bi harusi. Yaani watu bado hawaamini kwamba Nandy ndiyo ambaye kazawadiwa hichi kiasi kikubwa cha fedha. Mwingine anaitwa Richi Festus anaandika tarehe ipo, benki ilipowekwa pesa ipo na saini ipo, hapo hakuna chupli chupli kama Mohamed, au sio bana? Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali ambao wameacha komenti zao kwenye komenti za watu mbalimbali kuhusiana na hicho kiasi cha fedha ambacho Nandy amezawadiwa kama zawadi ya birthday yake. Wewe unaona ni vipi? Unaona kuna ukweli kwenye kiasi hichi ambacho Nandy amezawadiwa, au unaona hisi pia kuna chupli chupli imefanyika, labda Nandy amejizawadia mwenyewe, amewatuma tu wanakamati wakamwekee na nini? Acha komenti yako kupitia Mwendokasi TV, lakini pia ukitufollow Instagram @MwendokasiTV, acha komenti yako, share na washikaji zako pia waje waache maoni yao. Unahisi ni kweli Nandy amezawadia kiasi hichi ama amejizawadia mwenyewe, amepita mlango wa nyuma? Wenyewe wanasema chupli chupli. Acha komenti yako. Lakini so far amezawadiwa kiasi cha shilingi milioni 106 hivi na laki nane kama na 6,500. So ni kiasi kubwa sana cha fedha, tunampongeza, lakini pia tunamtakia mema kwenye kuelekea ndoa yake, kwa sababu ilikuwa ni send off, so bado harusi, huenda kuna mengine makubwa zaidi yakaweza kutokea. Mimi naitwa Falcon. For now mimi naomba ni sign out, ladies and gentlemen. Usisahau kufollow, kusubscribe, kulike na kushare.